Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kuifata kituo chako pendo cha matangazo ya burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Mimi ni mfano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kile nafsi inachokitaka. Leo hii ni naye Samba Famba, mmoja wa makomedian ambao wanafanya vizuri hapa nchini Burundi katika maigizo ya Kiswahili. Mambo vipi?
Fresh man.
Uko poa?
Ni safi, namshukuru Mungu.
Usalama upo?
Upo.
Naona ndevu zinashuka kama Osama vile.
Maisha mazuri haya.
Mambo ni mazito.
Mambo ni
Naam, Famba, wewe ni mmoja wa makomedian ambao wanafanya vizuri hapa nchini katika maigizo ya Kiswahili. Lakini hivi karibuni tumekuona unaanza kutengeneza muziki, yani unafanya muziki. Imekuwaje mpaka unaingia kwenye muziki?
Ya unajua kama kawaida siku zote mtu anazaliwaga na kitu ambacho anajifeel yani. Mtu anazaliwaga na talent ambayo anaona kwamba hii nikifanya nitaweza tu. So pindi mimi ningali mdogo nilikuwa nikipenda sana muziki, nilikuwa nikipenda sana kuimba. Ya japo iliniweaga ngumu ili mimi kuendelesha muziki wangu. Nikaona da siwezi nikafanya muziki, naona siwezi nikatoka tu. Ila nilipojigundua kuwa nina talent ya kufanya comedy, nilipambana kwenye comedy na kujikuta natokea kwenye comedy. Ndipo nilipoona hivi nishakuwa vizuri kwenye comedy, acha niendeleze kipaji changu cha kuimba, na mpaka sasa hivi nikarudi kwenye kuimba.
Naam, kuna ngoma ambao uliachia Jicontrole, kuna ngoma kama Movement. Hizi ngoma zimekufikisha wapi?
Ya kusema kweli, ngoma ambayo kwanza imenifanya mimi nijulikane kimuziki, inaweza kusema ni Jicontrole. Ni ngoma ambayo ndio nilianzia tangu naanza kuimba na imenifanya mimi kuonekana labda kama na talent ya kuimba. Lakini licha ya ngoma Jicontrole, kuna ngoma baadhi ishatoka zaidi ya hizo, ila ningependa kutoa shukrani kwa walioonyesha support zao kwenye ngoma yangu ya kwanza Jicontrole. Yeah.
Ni akina nani?
Kama Logic Jamali, DJ Pro ni watu ambao wamenisaidia sana kwenye muziki sana. Yeah.
Na hebu niambie kwanza moment ya comedy ambayo mnazifanya. Tukianza na TP Comedy, na maana umetokea TP Comedy. Sasa hivi haupo TP Comedy. Kitu gani kinaendelea?
Ya kusema kweli TP Comedy ndo nilipotokea kwenye comedy, ndo sehemu ambapo pamenilea mimi mpaka hivi sasa. Ndo sehemu ambapo nilifanya mimi nionekane Samba Famba ni nani. Lakini siwezi sema kwamba kwenye TP Comedy sinipo. Mi nipo pale, japo kuna ile tu mtu unakuaga unaishi nyumbani, lakini kuna mambo mengine inabidi kwanza ukatizame huku nje kuna nini. Ile nyumbani ni pale pale. Ni kwamba kwenye TP Comedy ni ngali pale pale, japo tuko nje kidogo. So tunajitahidi kuonesha wazazi kwamba na sisi tunaweza kujitafutia, japo na wao wanaonesha nguvu zao mpaka sasa. Yeah.
Na nimesikia kwamba sasa hivi unajifunza masuala ya producer. Hizi ni habari ambazo nimezisikia hivi karibuni. Zina ukweli ndani yake?
Hizo habari yani kidogo zina ukweli na kidogo hazina ukweli, sababu producer ni kitu ambacho natakiwa nijue tu, sababu ndo nahusika na hizi kazi, inabidi nijue kuedit video, nijue kufanya music, yani inabidi kwa sababu maisha yangu napenda kujua kila kitu, yani kwamba kwa hiyo mambo niko nakimbia kimbia mo kidogo tu, Mungu atasaidia.
Yani nina taarifa ambazo nina kabisa, yani mimi mwana mwalimu wako ni Plata kabisa.
Yeah. Yani ni pole pole tu na imani mambo yatakuwa sawa.
Ila zina ukweli ndani yake.
Sio sana, ni kwamba nafanya tu lakini sio sana, si kwamba na zina prove sana hicho kitu.
Sio sana. Una maana gani? Unajifunza au ujifunzi?
Najifunza. Lakini
Yani hapo umetuelewesha kama unajifunza.
Ya, najifunza.
Niambie baada ya wewe kutoa hizi nyimbo kadhaa, na kuna vichekesho fulani ambavyo huwa unavitoa kimoja kimoja, lakini sio kama vile mlivyokuwa mnafanya TP Comedy. Sasa hivi unatoka na kichekesho kimoja kimoja, unakwama wapi kutoa vichekesho vingi kwa wakati mmoja? Uwezo nini, kitu gani kinakukwamisha?
Ya kusema kweli mpaka nakwama, sababu mwanzo nilikuwa nasimamiwa na TP Entertainment ambayo nasimamiwa na DJ Pro, na kipindi hicho kikweli ilikuwa ni rahisi sana mimi kuachia hata comedy 10 kwa siku. Ya, ila ilitokea tu Pakawa ile ya kutaka kuonesha mzazi kwamba mimi naweza kujitafutia, niache kusumbua na we mzazi. Ikabidi nitoke mbele ya mzazi kidogo, niseme na uwezo na mimi wa kujitafutia. Ndio maana kwa hivi panatoka kimoja kimoja, inaonyesha ni kwamba mimi uwezo ambao ninao si kwamba si uwezo wa mzazi wangu, japo najifosifosi kumuonyesha mzazi wangu kwamba hata mimi naweza, lakini mzazi ni mzazi tu. Ndio kwa maana natoa kitu kimoja kwa wiki au kwa wiki mbili, ila na imani tu Mungu atasaidia, ritme itabaki kama ile ya zamani inshallah.
Ni yapi matarajio yako sasa hivi toka uanze mpaka sasa hivi? Je, umeshafanikiwa, umefikia pale ambapo unapahitaji?
Ya kusema kweli pale ambapo napohitaji sijafikia, lakini natamani one day nipafikie, sababu nahitaji one day nionekane mtu maarufu mkubwa, au nionekane na yani ndaserukiye igihugu, yani nawakilisha nchi kutokana na kazi ambayo yani mfano niwe tu comedian mkubwa au mwimbaji mkubwa nchini Burundi, ndio kitu ambacho natarajia, lakini hicho kitu bado, japo pana percentage ndogo ambazo nishaanza kufikia, lakini nahitaji one day zizidi hapo.
Kama nani tu kwa mfano? Ili ufike hapo ambapo na wewe unapahitaji, unakosa kitu gani?
Ya kitu ambacho kinachokosa ili nifike hapo napohitaji ni support tu, ni mtu kunishika mkono, sababu nadhani ninachofanya watu wanaona. Kuna wanaosema udogo wanajua au wengine udogo wajui. Wale wanaona mimi najua wajitahidi waoneshe support zaidi ili mimi nifike mbali. Ndio kwa maana siku zote napenda kupongeza sana wa brother zetu ambao wako ma Dubai, Ulaya, na wadada zetu ambao wako Saudia, Warabuni, Oman, wanajitahidi kuonyesha support kubwa sana kwetu sisi wa comedian. Wanajitahidi kuonesha upendo zaidi na wanatupa nguvu sana. Nichukue tu fursa hii ya kuwashukuru sana kwa support wanazotuonesha, na imani wakizidisha hapo na sisi hapa hapa Burundi tukazidisha support kwangu, na imani nitafikia hiyo hatua tu inshallah.
Na vipi mpenzi wako anakusupport katika hili?
Mpenzi wangu ana support pia.
Anakusupport, anakuelewa kile ambacho unachokifanya? Maana kuna wakati ukicheza vichekesho unajifanya kama mwanamke, unaonekana sijui hivi hivi. Kweli mpenzi wako ana support hiki kitu?
Ya kwanza nikiwa nafanya comedy haswa nikijigeuza mwanamke ni kitu ambacho kina kwa mpenzi wangu wote ule au kwa mpenzi wa mtu wote ule hawezi karizika nacho mimi kujigeuza mwanamke, kwa licha ya mimi, lakini nakuaga na mpenzi wangu kwanza, ukinijaji kuhusu kazi yangu, nikiona mpenzi wangu tu wote ule nikiona anza kunijaji kuhusu kazi yangu naachanaga naye.
Una wapenzi wangapi? Mbona mpenzi wako yoyote yule una wapenzi wangapi?
Mimi na mpenzi mmoja tu.
Sasa mbona mpenzi yangu yoyote yule, unaona yapo inaonekana kama kuna wengi hapa.
Hamna wengi, bali naambia na wale ambao labda maex, lakini nikiona kwamba uko kinyume na akili yangu, uko kinyume na kazi ninayoifanya, kiukweli mimi naachana wewe mapema sana.
Yeah. Kwa hiyo mpenzi wako na yeye akiwa na kile ambacho anakitaka na kipenda, ukiwa kinyume naye afanyaje?
Afanye anachoamua, kwa sababu sio tumekutana duniani. Ya nikiamua hichi na wewe amua hicho, maana sikukuzaa hukunizaa. Tumekutana sote, tumekuwa na vindevu vindevu tu. Sasa maamuzi ni ya kila mtu. Ukiamua chako amua, nikiamua changu naamua. Maisha yaendelee bana. Mwaka mpya huu.
Aya, niambie kile ambacho unaona unakwenda kukifanya hivi karibuni au programu yako ya mwaka huu, unaweza ukatupa labda kwa ufupi iko vipi?
Ya programu yangu ya mwaka huu ni kuhakikisha kwanza narudi kwanza kwenye top ya zamani, sababu ni muda mrefu hapa tumekaa kimya au nimekaa kimya kwenye comedy. Nimekuwa niko busy sana na mziki. Yaani program ambayo niko nayo ni kwamba kuna kundi mpya ambao nimeunda ambalo linaitwa SF Comedy, yani Samba Famba Comedy. Ni kundi ambalo lina vijana wadogo wadogo tena wenye talent. Ndio tuko tunajiandaa kufanya mambo mapya mengi sana.
Mnafanyia mazoezi wapi au ofisi yenu iko wapi?
Mimi sijaanza kufanya mazoezi rasmi na kundi langu la SF, lakini kwa hivi sasa nafanya mazoezi kwenye kundi la Buja Art ambalo tukishirikiana na watu tofauti ambao wanajua hizi kazi za kuigiza ya na nashirikiana zaidi na Classic Baron ambaye tunasapotiana kwenye hizi kazi ili kundi mpya ambao nimeunda rasmi, na suni tu tutaachia makomedi tofauti, na hivi kuna comedy ambazo tuko tunaachia na imani tutarajie mazuri mbele.
Na mcheza comedy ambao unamwamini sana hapa Burundi, nitajie watatu ambao unawakubali zaidi kuliko wote.
Ya kusema kweli nisiwe mnafiki, comedian wa kwanza naye mkubali kwanza najikubali mimi.
Namba moja, namba mbili
Mimi ni namba moja. Namba mbili naweza kumkubali Ismail Gasore, anajitahidi.
Ismail Gasore.
Ismail Gasore, bila kumsahau na Big Brother Brother yangu Negative ni mse namkubali sana, ndio mcomedy.
Negative naye ni mkali. Kwa hiyo wao ndio macomedian hao. Hakuna wa kike ambao unamkubali au hakuna comedian wa kike Burundi?
Kwa Burundi sijawahi kuona comedian wa kike, ni wa kiume tu. Na kama wa comedian wa kike wapo, unaweza kuambia big up sana, maana hatujawaona, wajitahidi waonekane ili tujue kama tushakuwa na comedian wa kike.
Naam, wapenzi watazamaji, kama ulivyosikia, kama ulivyoona, tuna uhaba wao uchache vile vile wa makomedian wa kike. Kwa hiyo wanawake, jamani, jaribuni kutengeneza mazingira ili tupate makomedian wa kike. Unaona? Kwa upande wa muziki sasa, unawakubali akina nani? Nitajie wasanii vile vile watatu ambao unawakubali, wa kike na wa kiume.
Kwanza napenda kujianzia mimi najikubali pamoja, afu pili namkubali sana DJ Pro.
Namba moja wewe. DJ Pro.
DJ Pro namkubaliki sana, ni msanii kwanza anafanya muziki wa akili, anafanya hip hop ya akili. Kuna hip hop zingine unajikuta mtu ana sarasara tu, ana fucking fucking nyingi, lakini anafanya muziki wa hip hop, lakini unauelewa, anafikisha ujumbe. Ya, ningependa nifishike fursa ya kumpongeza kwanza popote pale alipo DJ Pro, namkubali sana.
Namba tatu.
Namba tatu na mkubali nani? Namkubali brother Lolilo.
Lolilo.
Ya, Lolilo namkubali sana, ni msanii ambaye ya.
Kwa hiyo Big Fizzo, Natasha tupa kule.
Awali hamna, nakubali Waswahili wenzangu.
Natasha anaongea Kiswahili, Big Fizzo anaongea Kiswahili.
Kuna wale wanavamia nchi tu.
Wamefahamia? Okay, kwa upande wa kike basi tu, maana ili Natasha naye apate nafasi.
Wamevamia mji wa.
Upande wa kike unakubali nani nani?
Upande wa kike hamna hata umoja.
Natasha au amna?
Natasha kidogo ya la boss mkubali. Ngome msahau bwana.
Nani? Miss Erika?
Hamna.
Hamna.
Yani Natasha tu.
Shani Queen hamna.
Ule ashaga, yani ashaga potea mgame. Ule hata fosi fosi aje zanga tafikia level yake za mashaga jaribia tu.
Platform Show. Platform Show.